Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Ndugu wanahabari, mtuhumiwa wa pili ambaye anashikiliwa kufuatana na kukutwa na heroin anaitwa Mwarami Saidi Mohamed Sultan. Huyu umri wake ni miaka 40, ni mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mwarami kazi anayofanya yeye ni kocha wa timu maarufu jijini Dar es Salaam na Tanzania iitwayo Simba Sports Club. Na huyu kocha yeye nafasi yake kubwa ni kocha wa makipa, ndiye anaye kocha ndo kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club. Lakini pia kama mnakumbuka, mtuhumiwa huyu Mwarami aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba, kwa wale mnaojua historia ya mpira. Kwa siku za nyuma huko aliwahi kuchezea timu hii ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa yeye ni kocha. Mtuhumiwa wa tatu.
Sauti uliotoka kusikiliza hivi punde ni ya jenerali kutoka katika mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya Tanzania anayefahamika kwa majina ya Gerard Kusaya. Sasa taarifa hii imetolewa leo tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 ambayo pia imemtaja kocha wa makipa wa Simba ambaye amekutwa na mzigo mzito wa heroin, dawa za kulevya ambazo zinapigwa marufuku duniani kote. Hivyo mimi cha kwanza kabisa nitoe pongezi kwa hizi mamlaka za udhibiti wa dawa za kulevya kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya, kwa sababu mwisho wa siku dawa za kulevya zinarudi kuathiri vijana wa Kitanzania, zinaharibu vijana ambao walikuwa ni wanaweza wakawa nguvu kazi ya taifa, kuweza kuliingizia taifa na familia zao kipato na kuweza kuzilea, lakini mwisho wa siku wanaingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Hivyo kudhibiti dawa hizi kunaongeza chachu nzuri ya vijana wengi kuweza kufanya kazi. Lakini pia niweze kupokea kwa masikitiko taarifa ambayo inahusu klabu kubwa ya Simba, ambako Simba ni klabu kubwa ambayo inawakilisha nchi kimataifa vizuri kabisa. Hivyo kwa jambo kubwa kama hili la kocha mkubwa wa klabu ya Simba kuweza kukutwa na dawa za kulevya haitoi picha nzuri sana na inachafua klabu ya Simba, kwa sababu ikiwa huyu amekamatwa, vipi kuhusu zile ambazo hazijakamatwa? Ikiwa ni leo amekamatwa, huenda maybe zinapitishwa kila siku, hivyo haileti picha nzuri na inachafua kabisa taswira ya klabu kubwa, klabu nzuri, klabu ambayo inafanya vizuri sana nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo mimi kwangu ni wapongeze jeshi la kudhibiti madawa ya kulevya, lakini pia nitoe pole kwa wale mashabiki wa Simba na wadau mbalimbali wa michezo ambao watakuwa wameguswa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu si taarifa nzuri sana katika vichwa ambavyo vinapenda taarifa nzuri za michezo. Hivyo kwa wale mashabiki wa Simba, na nadhani sio swala hili la kutaniana, ni swala serious ambalo linahitaji pongezi kwa serikali yetu, kwa sababu mwisho wa siku vilabu ni vikubwa, lakini madhara pia dawa za kulevya ni makubwa, kwa sababu yanaharibu sana vijana. Lakini pia mdau wa habari, mdau wa ZARO Media, nataka uniandikie maoni yako hapo chini. Je, hizi klabu za mipira kukutwa na mifumo hii ya kusafirisha dawa za kulevya, mara kadhaa watu wamekuwa wakieleza tu kama fununo, lakini sasa tunajionea. Hebu niandikie maoni yako hapo chini, unaonaje? Je, huenda maybe labda kuna madawa mengine yanapitishwa kimya kimya, au una maoni yapi kuhusiana na hichi kilichotokea ambako kocha wa klabu ya Simba amekutwa na dawa za kulevya? Niandikie hapa studio, mimi nitapita nayo hapa moja kwa moja. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.